Raila Odinga sasa hivi ameingilia kati ombi la kutaka Martha Koome, ambaye ni jaji mkuu wa mahakama ya rufaa katika taifa hili la Kenya, aondolewe madarakani. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Katika hali kubwa, Raila Odinga, kiongozi wa upinzani na kinara wa Azimio Party, alivunja ukimya wake hapo siku ya Alhamisi kuhusu njama mpya ya kumtimua jaji mkuu wa Kenya Martha Koome. Odinga, mtazamaji wetu, alidai kuwa kubadilishwa kwa mpango wa makazi wa naibu rais pamoja na Rais William Samoei Ruto ni kisingizio cha Wakenya kuwasilisha ombi la kutaka Koome aondolewe madarakani. Katika taarifa yenye maneno makali, Odinga alikashifu hatua ya kutaka CJ Koome kuondolewa madarakani huku akisisitiza kuwa chama cha Azimio la Umoja kitatoa uungwaji mkono mkubwa kwa mkuu wa idara ya mahakama, huku Odinga akisisitiza kuwa hayo hayatawezekana katika taifa hili. Hata hivyo, tamko hili kutoka kwa Odinga linafuatia ripoti kwamba Wakenya kweli wamewasilisha ombi la kutaka CJ Koome aondolewe. Sababu za ombi hilo ni pamoja na madai ya utovu wa nidhamu na kubadilishwa kwa mpango wa makazi wa naibu rais pamoja na Ruto. Hali ya kisiasa imejaa mvuto huku pande zote mbili zikiwasilisha mitazamo yao kuhusu hali hiyo. Uungwaji mkono wa Odinga kwa CJ Koome unaashiria mgawanyiko mkubwa wa kisiasa katika taifa hili la Kenya, na Azimio Party ikijiweka kama mtetezi shupavu wa mkuu wa mahakama. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.